Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255, utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So siku ya leo bwana, nipo na Rock Nation. Okay? Yes, ni bonge la exclusive interview na mwana wa Fahida. Kuna jambo fulani sikulielewa hapo before kupitia kazi ambayo aliifanya na timu ya Wiz Gang, au sio? Soko Music kama sikosei. Okay? Ngoma inaenda kwa jina la Bana Basolila. Sawa. Sema kuna verse ya mwanetu sikuielewa sana. Leo nataka tupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile alichokiimba kwenye Bana Basolela ambayo ilifanyika na record label amazing sana ya Wiz Gang, okay? Yes. Oh, mambo vipi?
Poa poa bla.
Kama kawa.
Salama sana.
Mishe vipi lakini?
Ah, tunamshukuru Mungu tunapambana.
Nation Boy.
On this one.
Anahisi kuwa familia ishaongezeka kwenye Alobo Vibes TV. Itakuwa ni vizuri sana ujitambulishe tena kusikie.
Mimi naitwa Nation Boy. Rock Nation jina langu ya.
Yes. Rock Nation.
Nation.
Nation Boy.
On this one.
Okay, ni kipi una miss sana pale Midoshi?
Ah, bana.
Tunarudi nyuma kidogo hapo. Maana wimbo wako sasa sielewi mzee.
Midoshi mimi nimemisi tu utani mwingi story kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunapenda sana kutania.
Okay. Yes.
Ya kwa ule ucheshi ucheshi nini nimemisi.
Yes, nitafeel proud sana endapo ile verse ambayo ulifanya kwenye Bana Basolela ukitupa kidogo hapa live kupitia Alobo Vibes TV.
Da, I say sidhani kama itakuwa iko poa hiyo. Ah.
Kupiga picha Wasafi, vitu kama hivyo.
Da, I say.
Bwana, sema nipo na mwanangu hapa, mwanangu kidogo ametoka nje. Njoo, njoo Nation, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo mzee wangu, njoo.
I say.
Bwana, mimi nipo na Nation, okay? Yes, na kikubwa kama nilivyoahidi hapo before, nataka ufafanuzi zaidi kuhusu kile alichokiimba kwenye song, okay, ya Bana Basolela ambayo ilitoka pale kwa Wiz Gang pale, okay? Sokwe Music. Yes. Hii imekaaje? Maana kuna maneno maneno niliyasikia mle, wana wengi wanadai kuwa ni vijembe unatupa kwa aliyekuwa CEO wako yule, okay, ambaye ni Dick Real.
Ndio. Oh, kwa upande wangu sidhani kama ni vijembe kwa sababu unajua kijembe wengi wanatumia neno vijembe kwa kuituma kama fumbo, lakini mimi sijatuma fumbo, yani ina maana ni ujumbe unamlenga mtu fulani kwamba iko direct kwamba inamhusu nani.
Okay.
Na katika kazi ya muziki kumekuwa kuna namna watu tunakuwa tunakosoana vitu fulani kwenye kazi, lakini sasa huwezi kwenda kumkosoa mtu direct bana ni hivi na hivi, kwa sababu ukiangalia mimi na upande ule hatuna story.
Yes.
Ukiangalia hivyo, so nilichokiongea ni kama ushauri tu.
Yes.
Kwa hiyo wasifikiri labda kupiga zile picha na nini kwamba ndio kila kitu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana mafanikio yake, kwa sababu zangu najua tumetoka wapi, na mwisho wa siku hata level alofikia pia mpaka nafikia zile hatua mwenyewe pia nilipenda sana na nilijivunia pia na nilitamani pia afanikiwe.
Yeah.
Lakini sasa ambacho mimi kiliniingia vibaya ni kuona picha picha zinakuwa ni nyingi, alafu hatuoni kila anachokipromote yeye kama msanii. Wenzio waga wanapromote kazi. Yeye anatupromotea tuone tu picha niko sehemu fulani.
Mabadiliko hatuyaoni yani.
Sasa hatutaki hivyo, sisi tunataka tuone bana kazi imefika sehemu fulani, imefika hapa, imeguswa hapa, hicho ndio tunachokitaka sisi, umeona.
Umebadilika kwenye game. Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nitaka nikiweke sawa, na ndio maana kwenye nyimbo sijamtukana mtu, ila nimeimba tu, yani kupiga piga picha Wasafi, isiwe basi yani asiamini kwamba ndo tayari, hamna hiyo.
Yes. Okay. Ila tukiangalia kiuhalisia kabisa pale ule ujumbe sawa umemlenga Diki kabisa.
Inawezekana, lakini mimi sidhani kama yeye ndo wa kwanza picha Wasafi.
Ila ina ukweli ndani yake.
Mbona wapo wengi?
Poa, tukiachana na swala nzima la kupiga picha Wasafi pale, jambo ambalo linawaaminisha watazamaji kuwa wewe pale ulimwimbia Diki ni ile tu baada ya kudai kuwa, maana ulivyodai kupiga piga picha Wasafi, wasanii wengi sana wa mahomu washapiga picha pale Wasafi, sawa.
Yani kweli wengi.
Lakini tukiachana hilo, ni Diki pekee msanii ambaye alitangaza kuwa ana collab na Alikiba pamoja na Patoranking. Okay, yes. Alafu pale kwenye ngoma yako sijui Pato Rafioto nini na nini vitu kama hivyo. Kwa wana moja kwa moja wakaelewa huyu hapa ambaye ametajwa hapa ni Diki tu, hamna msanii mwingine.
Yeah, inawezekana kwa sababu ni kitu ambacho pia kilitrendi kuhusu issue yake, sijui ana collab na Alikiba na Patoranking.
Okay. Yes.
Yeah, tunaelewa hao ni watu wakubwa sana. Mtu unapotaka kutengeneza kitu unatakiwa uangalie mazingira.
Yes.
Maana nilisema kwamba Na nilichokifanya mimi sikutukana, ila nilikosoa kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu mimi sina namna tena kuongea naye, sinaga mawasiliano naye japo na namba yake, lakini kuwasiliana tuwasiliane.
Mhm. Yes. Mhm. Okay.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukataka umfikishie mtu ujumbe fulani aelewe kwamba kwa kumbe ni hivi, natakiwa nijikosoe hivi ili watu sasa waone kama nilikuwa nipo serious na kitu fulani, umeona.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Na ndio maana niliongea yale kwa sababu huwezi kusema kwamba una collab na Patoranking.
Yes.
Alikiba kidogo tunaelewa kwa sababu ni hapa hapa Bongo, labda inaweza kafanyika michongo nini connection ukafanya.
Mhm. Mhm.
Ila Patoranking baba, akina Mondi wenyewe tu wanatoka jasho pale.
Yes. Mm. Mhm.
Imagine msanii kama Mario hajawahi kupata hata collab na ndo underground wa Niger, wala akina Rema akina nani.
Mhm.
Sasa Patoranking, unapomsema Patoranking ndo unamsema Mr Flavour, maana ndo level zao hizo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa yani inakuwa it make sense.
Okay.
Kwa
Tukiachana hilo sakata na labda pale unapokutana na Diki, labda ni jambo gani la kwanza ambalo unaweza kumwambia?
lazima kwanza nitataka nimsalimu, nimpe hai cause za siku nyingi blaza inakuwaje?
Mhm. Okay.
Mambo kama haya. And then nimpe hata hongera kwa hizo hatua ambazo nimeshaziona kwa sababu sijapata nafasi ya kumwambia hilo ya.
Ehe. Mhm. Na ndo vile imetokea nini, kuna kazi ambayo amemshirikisha Alikiba ikahitajika sauti ya Rock Nation mle bila shilingi ngapi wewe?
Eti ufanyaje?
Kwenye kazi yake na Alikiba, sawa? Ndo vile sasa ni wapo studio mara akasema hapa mbona kama kukiingia sauti ya Rock Nation hapa kitu kitakuwa kikali sana, bila shilingi ngapi uweze ukafanya?
Da, kwa sababu ni ndoto.
Mhm.
Oh, sidhani kama naweza nikahitaji chochote kwa sababu hiyo ni ndoto. Mimi mwenyewe kwanza siamini kama inaweza ikatokea.
Okay. Yes.
Ni ndoto hii.
Ni ndoto.
Kwa sababu ni masuala ya ndotoni, basi tunapita hivyo hivyo kindoto ndoto ya.
Kwa hiyo Diki kufanya kazi na Alikiba hiyo ni ndoto.
Da, ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni ngumu mno.
Okay. Kwa hiyo jambo kama hilo wewe kwa upande wako ukubaliani nalo kabisa?
Kwa namna moja au nyingine, lakini ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Sana sana.
Da, labda tukipiga chini hayo tukija kwenye upande wa kazi ya Cheche, video tutarajie kupata lini?
Oh, video bana, sijajua niseme lini kwa sababu wana kama unavyoona wametoka kidogo kwenye mishemishe zao za kikazi, na kitu ambacho kili tuchelewesha sana tusifanye video, cha kwanza ni maelewano ya nani bosi wangu na director yalikuwa ni magumu kutokana na bajeti ambayo director alitoa.
Okay. Mhm. Mhm. Yes.
Kwa bosi kidogo kwa kama kuna ile wasiwasi kutokana na gharama za video, kwa alishindwa kusendi pesa, hivyo walihitaji tubadilishe director.
Mhm. Yes.
Lakini kwa mimi ambaye ni msanii, kwa sababu mimi ndo na maono na kazi yangu na kitu changu, yani niliona kwamba no, unajua kuna kazi inakuwa inamhitaji mtu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yani kazi hatufanyi tu kwa sababu ni kufanya onekane basi ni video, hapana. Yani tunataka tufanye kitu, una malengo kwamba hichi kitu kiwe hivi, na kila kazi huwa inamhitaji mtu.
Okay. Mhm.
Unajua kwamba mtu fulani kwenye hiki kitu atafiti ya.
Mhm.
Kwa mimi yule ambaye mimi nilikuwa nimemtarget ndo nikataka awe ni yule yule, ila bosi akataka tu change.
Yeah.
Kwa hapo kidogo kama kuna kitu kama mvutano fulani kutokuelewana na nini.
Mhm. Okay.
Sasa mimi nilichojiongeza nikaona basi poa, isiwe kesi, niongee na bosi, hata kama ni itashindikana kusendi ile gharama ambayo director alikuwa anaitaka, basi ifanyike mpango director yani apunguze baadhi ya vitu kwenye zile gharama, yani zifikie hadi
Mhm. Yes. Mhm. Okay. Mhm.
ile nani ambayo bosi mwenyewe budget ambayo alikuwa anaitaka bosi kwamba anataka iwe hivi, basi iwe hiyo ndo tufanye video.
But yes. Mhm. Yeah.
Sasa baada ya hivyo nilifanikiwa, lakini bahati mbaya ndio ikawa imetokea ndugu zangu kuvuka mpaka yani.
Tukiachana swala nzima la kuisubiri video ya Cheche, okay? Labda jambo lolote la kuwaambia wana ambao wapo kitaa ambao wanaamini kuwa wimbo ule pale ulimwimbia Diki, neno lolote kwao.
Oh, mi nilipata comment nyingi kuhusu ile kazi na kila mmoja kuna wengi ambao walicomment vibaya haswa wa upande ule kule, lakini niwaambie kwamba hii ni kazi.
Mhm.
Cha kwanza waelewe kwamba ni kazi na tunachokifanya sio kwamba tuna labda tunasemaga yani tuseme kusahau fadhila kama wenyewe wanavyosema, wanavyodai kwamba oh, dogo ushajisahau na nini.
Okay. Yeah. Mhm.
Sio hivyo. Hii ni kazi na mimi nipo kwenye area yangu, hapo kwenye area yao.
Okay.
Nachokifanya mimi wao hawawezi kusupport.
Mhm.
Wanachokifanya wao mimi siwezi kusupport. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho najua naamini kwamba kiko sahihi katika kile ambacho mimi nakitaka nikifanye na kile ambacho najua mashabiki zangu watafurahia.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
So hii ni kazi na waelewe kwamba ni kazi, na upande ule bado nawaheshimu sana cause ni family, japo walinifuta kabisa wakaweka X kwamba mimi sio mwana family wala nini.
Mhm.
Lakini mimi bado nawachukulia kama wana family, na hata namba zao sasa hivi hapo ukiangalia wote ni mablaza tu, nimewasave blaza fulani blaza fulani, ni heshima nawapa ya.
Yes. Mhm. Okay.
Ya, kwa kikubwa ni wasituwekee ule utofauti kwamba huyu dogo ni hivi ni hivi, hamna wala hamna hivyo vitu, ni kazi tu tunafanya.
Okay. Yes.
Yeah.
Baada ya kazi kuna maisha, sio?
Ehe, unajua waelewe hivyo kwamba baada ya muziki kuna maisha mengine huko ya.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa wasapoti tu kazi.
Mhm.
Wasichoke na wala wasituchukulie kama tuna nini wanasemaga zile chuki. Chuki ya mtu fulani basi ndio uje kuiweka kwangu, inakuwa sio.
Yes, inakuwa sio poa.
Ujui kinachoendelea kati yetu ni kipi. Pengine labda tunapiga story fresh, ujui. Sasa wewe unakuja kuingia tu basi nakuchukia kwa sababu umefanya hivi, inakuwa sio ya.
Hujui ya. Okay. Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Bana, hii ni fahari yetu kama ambavyo wakati tunaongea kila siku hivyo, wasiache pia kuifuatilia jameni. Na kama ndo mara ya kwanza basi fanya hata kugonga hapo chini hapo, na kuna kakengele utakaona hapo, halalisha babu.
Asante sana. Yes. Moto mwingi.
Alobo Vibe.
Ni fahari yetu sote.
Amina.
Au sio? Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255. Utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Ukitufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok, utakuwa umefanya unyama mwingi sana. Nawapenda sana, bye bye.